Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Msera, na kama kawaida leo nawaletea hii habari ambayo imetokea usiku wa jana katika mji wa Iringa, hoteli inayoitwa Royal Village. Of course, kama mnavyofahamu mara nyingi Sister D aliyobarikiwa sauti kuliko mimi kidogo, yeye huwa anapenda kudadavua, kunyambua umbea wa Insta story, ila mimi huwa napenda kuleta zile hot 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 zilizotokea tu jana na baadaye tukaletewa hapa. Katika siku ya jana bwana Fred alikuwa pale hiyo hoteli ya Royal Village hapo Iringa. Sasa akawa yuko amekaa kaunta anakunywa pombe, lakini kitu ambacho hakujua ni kwamba wabunge wa Original East Media wapo kila kona, na mara nyingi unapokuwa unafunguka ujue ni watu gani unaongea nao, na katika grupu la watu watano unaoongea nao basi wawili ni wabunge wa Original East Media, na kama kawaida wabunge wa Original East Media ni very loyal kwa bunge lao na wataleta habari bila kuficha. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, please usisahau kutusapoti kwa kubonyeza hiyo subscribe button na notification bell ili usipitwe na maumbea kama yote. Na kama mnavyojua Instagram siku hizi haieleweki, kwa hiyo Original East Media mara nyingi anapenda kuwa YouTube ama Telegram. Kwa hiyo kwa Telegram kule Original East Media umbea ni masaa yote, na YouTube pia umbea ni kila siku. Siku ya jana bwana Fred alivyokuwa amekaa pale counter anakunywa pombe, alikuwa ameenda na mzungu, mdada fulani mzungu mzuri sana, shape nzuri, na Fred alionekana kumpenda sana. Lakini katika kuwa amekaa pale anakunywa pombe, yule mzungu alipanda juu akaambia mimi nakusubiri, kwa nadhani alienda kupumzika, alikuwa amechoka na safari, na Fred alikuwa amepaki range lake pale nje, so alikaa pale akaendelea kunywa Hennessy akalewa tapa tapa. Kipindi Fred amelewa, DC, mwanadada DC wa Temeke Jokate Mwegelo alipiga video call. Kwa sababu Fred ni mzee wa kupenda sifa, basi aliwaita wabunge zangu ambao hajui kama ni wabunge zangu, kwa wamejaa pale, akaambia njooni muongee na wifi yenu. Basi Jokate alikuwa ni usiku giza giza nini, mdada unaambiwa ni mzuri kweli, walioweza kumuona kwa video call waliweza kumsifia haswa kwamba Jokate ni mzuri haswa. Basi pale anaongea, nakwambia video call, anaongea na mpenzi wake bila kujua kwamba mpenzi wake tayari yupo na mzungu na mzungu yuko room anamsubiri. Mwanadada Jokate aliendelea kuongea pale. Baada ya kuwa amemaliza kuongea, basi wambea wakaanza kumuuliza vipi wifi yetu ana mimba na nini, lakini unaambiwa Fred Vunja Bei alilipotezea hilo swala. Basi akaanzisha hapo hapo kujaa, akasema mimi wadada wananishobokea sana. Na katika wadada ambao Fred aliweza kuwasifia sana na akaanza kuwasifia, anasema ni wazuri, ni watamu, ni mwanadada Tessy Chocolate. Aliweza kusema katika wanadada ambao ni wazuri kweli na ambao huwa anatamani kuendelea kuwa nao katika mahusiano ni Tessy Chocolate. Alimsifia sana na akasema yeye kwa sasa hivi mahusiano alionao serious ni ya huyu mzungu, ila Jokate ni anamng'ang'ania tu. Kwa hiyo aliweza kuinsist akasema mimi Jokate ananing'ang'ania tu. Hakuishia hapo Fred, unaambiwa kwamba pombe sio chai, pombe sio kitu chochote, na kuambia yuko na NS yake hapo counter. Fred aliendelea kuropoka mazito. Katika mazito aliyoropoka, mojawapo alionyesha screen, alionyesha chati zake na Hamisa Mobetto. Anaonyesha kwamba hata siku Hamisa anatoka Dubai alimpigia sana Fred na akawa anatuma video kibao tu za mapenzi, nyimbo za mapenzi mapenzi, anamtumia DM. Hakuishia hapo, aliweza kwenda kwenye WhatsApp ambapo Hamisa ana mtindo wa kupoa kutuma zile chati za kudisapia za masaa, chati za kudisapia siku 7, akawa anaonyesha chati za Hamisa Mobetto na zingine zilizodisapia. Anasema Hamisa bado anamsumbua sana Fredi, anataka waendelee kuwa katika mahusiano. Hakuishia hapo, akaonyesha chati za Mama P, akawa anasema sasa kama huyu ananitaka jamani, sitabemenda mtoto. Kwa akawa anaonyesha chati za Wolper akiwa anamtongoza Fred Vunja Bei. Na ikutosha hapo, Fred akaendelea kuongelea swala zima la mwanadada Kimnana, mrembo mzuri sana, naye akasema kwamba hata huyu pia amekuwa akinisumbua hatari, yani akaonyesha hizo chati zake. Yani Fred hakuishia hapo, akaonyesha chati za Wema Sepetu, mwanadada Wema Sepetu ambapo anamsumbua Fred sana, sio tu kwa kumwomba pesa, mpaka anataka kuwa katika mahusiano naye. Kwa hiyo Fred ameweza kuexpose wadada wengi sana wa mjini na ameweza kuonyesha kwamba ameshadeti wadada wengi sana wa mjini, lakini katika wadada wote aliokwisha wadeti, mwanadada pekee ambaye anamisi kuwa katika penzi naye ni mwanadada Tessy Chocolate. Alafu kitu kingine pia Fred ameweza kusema kwamba sasa hivi yeye katika mahusiano serious ni huyu mzungu na atamweka public soon. Na pia ameweza kusema kwamba katika watu ambao amekwisha pita nao ameshapita pia na Annalisa wa Ben Pol, something ambayo tulikuwa hatujui kabisa, na akaonyesha watu video Ya siku alikutana na Anerlisa wakabadilishana namba, na baada ya hapo Fred Vunjabei aliweza kutoka na Anerlisa. Ni habari za aibu kwa wadada wa mjini, kwa sababu wanakuwa wanajua huyu mtu yuko kwenye mahusiano yake, lakini wanajisogeza sana. Na kuhusu swala la Jokate, huyo tulimpa warning, na of course Jokate ni mtu fulani ambaye huwa anababaika na anapenda kung'ang'ania. Sasa kama mwanaume ambaye anakujua wewe tayari ni kiongozi na anaweza akaropoka kwa watu wasiowajua, ambao hao watu ni wabunge wa Original East Media, kuweza kulopoka kwamba huyu ananing'ang'ania, lakini katika watu ndio waacha na Miss Tesi, alafu anasema kwamba kwa sasa hivi kwa mahusiano yake serious yuko na huyu mzungu. Unaona kabisa kwamba Fred tayari ni mtu fulani na ni wa aina gani, na mtu kama Jokate ni amejishusha sana, na hata Jokate kuweza kukubali kuweza kuongea video call pub na watu wasiowajua, tayari pale alikuwa amekosea sana, kwa sababu kwanza mtu yuko Iringa, yuko pub, na wewe ni kiongozi wa serikali, kwa hiyo kuna ile right ya privacy, kwa angeweza kumwambia hem, nenda sehemu ili tuweze kuongea. Ni mambo mengi sana yameendelea na Fred ameweza kuaibisha watu wengi sana, lakini kubwa katika yote alionifurahisha zaidi ni Mama P ambaye huwa anajitapa haswa mtandaoni na ukimgusa yule huwa anachamba kweli kweli, lakini Fred ameweza kumuonyesha live kwamba hata Mama P ananitaka, na pia akawa anaonyesha hizo chati na akawa anasema sasa huyu si anataka tu kumbemenda mtoto. In short, Fred anajisifia, sijui kama ni ushamba ama ni sifa zimemzidi, ni anajisifia sana kutoka na wadada wa mjini, kutoka na wasanii, kutoka na watu wanaomtongoza, na anawadharau sana kwa sababu kila siku anatongozwa DM. Kwa hiyo unavyotuma DM yako ujue kwamba Fred anakusambaza na anayatangaza. Kama hawa walikuwa tu ni watu ambao ni stranger, watu wa Iringa, wadada wa Iringa, ameweza kuambia jiulize TMM wanajua information zako ngapi. Kuna mwanadada Hamisa Mobetto ambaye tunamsifia kwamba ame move on, inaonekana ni kwamba haja move on, na hiyo issue ya Rick Ross ilikuwa ni one night stand. Kwa maana hiyo bado anahitaji mpenzi permanent. Sasa nadhani ana miss Fred na au kuna kitu Fred anawawekea. Possibility ni kwamba kwa sababu huyu ni mkinga, labda anawachawia kweli, kwa sababu haiwezekani tu out of nowhere mtu aanze tu kuwa anagombaniwa na wasichana na kutongozwa hivyo, na si kwamba ni tajiri kiasi hicho, kwa sababu kama ni matajiri wapo wengi tu, lakini sidhani kama wanatumiwa DMs kibao kama anazotumiwa Vunja Bei, na huku anawa expose live na hafichi chochote. Kitu kingine pia tutamani kujua zaidi faili la huyu mzungu ni nani, ama Fred tu anajaribu kupambana na kiki za Harmonize, kwa sababu sasa hivi mtu anayekiki sana ni Harmonize tangu ile skendo ya nipe mkono tupishindane na mpaka hii skendo yake ya huyu mwanamke mpya, ni mtu ambaye ana trend sana. Sasa hatujui kama Fred anajaribu kushindana na Harmonize kwenye kutrend ama tu ni tabia yake iko hivyo, na huyu mzungu labda ana pesa ama sijui ni kitu gani kinaendelea, lakini hatujajua mpaka hivi sasa kitu gani Fred anakitaka, kwa sababu kama ni Jokate ni mdada mrembo haswa, cheo anacho, ametulia. Sasa ni kitu gani kingine Fred anakitaka? Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti Nsera, nasubiri kwa hamu kusoma comment zenu na nitapitia moja moja, na kama kawaida yetu tunaombeni msisahau kutusapoti kwa kuhit your subscribe button. Please, please, please hit subscribe button, share video zetu kwenye magrupu mbalimbali ili bunge letu likue kwa pamoja. Bye bye.